Yes, tunaweza kuona kule mrembo wetu yuko tayari na yeye anataka kuja hapa aone, je, Mwenyezi Mungu amemwandikia wakake kuwa yuko hapa ndani. Mimi na wewe hatujui. Welcome our first single lady katika hii episode ya 16. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, umri wako na sehemu ambayo unatoka?
Jina langu naitwa Bella, natokea Kinondoni.
Yes.
Ni mwanamuziki pia ni mfanyabiashara.
Umri wako?
21.
21. 21. Okay, mbali na mziki, mbali na biashara, what else huwa unapenda kufanya?
I love you garden.
Garden. Kwa huwa unaifanyia garden kwako ama unaenda kutembea hivi uone za watu namna wanavyofanya na aje, yani garden vipi?
Nyumbani na napenda kutembelea garden mbalimbali ili kujifunza mengi kuhusu flower, napenda maua pia.
Okay, watu wanaopenda maua huwa wana mioyo safi sana. Au sio? Wewe unapenda kuwa na mpenzi ama mume ama mchumba wa aina gani?
I like boy ambaye anaweza kujitafutia chakula chake mwenyewe na kunitunza mimi pia.
Okay. Okay.
Vile vile mwanaume ambaye anapenda kazi.
Okay. Mtu ambaye anapenda kazi, kujitafutia na kukutunza. Si ndio? Ni mwanaume wa aina hizi tatu ambayo unamtaka wewe.
Yeah.
Na unahisi hapa yupo?
Yeah.
Okay. Hawa ambao wamepasua maputo ni watu ambao wao hawajavutiwa na wewe. Let's say mioyo yao haijawa tayari kukupokea, si ndio? Iko hivyo. And mtu ambaye kahold puto humu ndani inamaanisha kuwa akakupenda. Tuko sawa? Okay, naomba unifuate tuje kumuuliza maswali huyu hapa aliyetupasulia puto letu. Yeah, hapo hapo. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka.
Ya, kwa majina naitwa Raji Mohamed Ngilini. Ya, natokea Temeke na miaka 27.
Okay.
Yep.
Kwa nini mpasua puto, Raj?
Nimepasua puto kwa sababu sio type yangu. Ya.
Kwani ukiwa unasema type maana yake ni nini hasa? Maybe wengine huwa hawaelewi.
Namaanisha kwamba yani by vile halivyo sivyo vile mimi na mwanamke anayemhitaji katika maisha yangu.
Unataka mwanamke wa aina gani?
Mwanamke anayemhitaji nisiwe mbabaifu kwenye uumbaji wa Mungu na asijamkashifu, asija akanitafsiri vibaya. Kiukweli ameumbika vizuri, lakini mwanamke anayemhitaji kuna vigezo, unajua kuna ile kipenda roho. Kwa
Sawa, mimi ndo nataka hicho kipenda roho chako wewe kinachokula nyama mbichi kinatakiwa kiwe vipi?
mimi napenda mwanamke ambaye nikimwangalia tu kwenye mtazamo namuona kwenye macho yangu, kwa maana yani mwanamke ambaye yupo romantic cha kwanza. Lakini pia napenda face kwa mwanamke niliyekuwa naye, nikimaanisha umbo lake.
Reception.
Yeah.
Reception baba. Umbo na face, mbona vitu vile tofauti?
Yani namaanisha kwa maana umbo lake kwa ujumla, kwa maana mimi ya muonekano.
Muonekano.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana sifa mtaani, kwa napenda kutembea na mwanamke ambaye ana muonekano ule, namshawishi na mwingine alikuwa pembeni yangu.
Sasa si utaibiwa baba kwa style hiyo?
Kuibiwa kawaida, kwa sababu ili uibiwe umeshindwa kugharamia na kutunza vizuri. Ila yeah.
Okay. Naona comment yoyote?
Yeah. So kama mimi pia napenda vile mwanaume anaonekana pia. Anavyoonekana kwa upande wangu mimi napenda mwanaume pia smart. Sio smart. Kwa hiyo sio vitu vyangu.
Asante sana kwa kulitambua hilo. Lakini pia nikutakie kila heri utapata ambaye anaendana na unayemhitaji.
Inshallah.
Okay, picha hapa zimekataa. Twende pale mbele. Nifuate. Mambo vipi?
Poa, niko poa mzima.
Uko poa? Mzima? Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka.
Kwa majina naitwa Lukman, Natokea Tabata, ni miaka 26.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara, natengeneza picha mbao.
Picha mbao.
Yeah.
Ndo zile A3.
A3, 4 zile.
Okay, na mimi naomba unitengenezee ya kwangu.
Usijali.
Kweli?
Yeah.
Itakuwa free of money.
Koko. Nitafanya discount.
Kidogo ujikanyage. Okay. Kwani umepasua puto?
Kwenye career yake amesema ni mwanamuziki, mimi na wasanii ni vitu saba tofauti.
Lakini wewe pia ni msanii.
Mimi natengeneza picha mbao, mimi sio msanii.
Ni sanaa hiyo baba.
Sanaa ya picha, sio ya kwenda studio kurekodi.
Of course. Bado umekubali msanii.
Sijakubali bado. Maanake si rekodi.
Msanii bwana.
Mimi natumia kipaji changu cha
Sanaa ni nini? Of course tusicomment au tusitoe maoni ya moja kwa moja mpaka tujue tunachokina lini ni kitu gani tunachozungumzia. Sanaa imegawanyika katika pande nyingi sana. Sawa eh? Unachokifanya pia ni sanaa. Sawa.
Ndio.
Wewe ungeniambia sitaki msanii ambaye anajihusisha na 1, 2, 3 kadha wa kadha.
Okay, sitaki msanii anajihusisha na uigizaji, mziki, vixen, kote huko.
Kipi ambacho kinakutia hofu?
Mimi hapa ni mtu wa dini. Kwa hiyo mwanamke akiwa hivyo, unajua sanaa unafaa ujibrand. Kwa mwanamke sasa hivi wa generation hii ya Gen Z, kujibrand kwao lazima vitovu vionekane. Picha za hivi na vile, kupigwa picha, kushikwa ni kitu cha kawaida. Sasa vitu kama hivyo kwa mtu ambaye anatafuta mke doesn't matter kwangu, yani haviendani.
Okay, una lolote lile kwake?
Yeah, amesema ukweli kwamba hapendi mtu msanii. Na mimi pia sipendi mtu ambaye anaweza kuua kipaji changu na ndoto zangu. So I don't like you.
You don't like him or you don't like it?
Not like you.
Kila la heri kwenye utafutaji wako.
Amina.
Okay, twende hapa mama. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Umepoa sana.
Asante.
Majina yako, sehemu unayotoka pia na umri?
Kwa majina naitwa Abasi Fentu, natokea Tabata. Na miaka 28.
Una miaka 28. Abasi, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi mfanya biashara, mfanya biashara.
Okay, unataka kuwa na mwanamke wa aina gani kwenye maisha yako?
Mi binafsi napenda mwanamke ambaye mpambanaji, ambaye anaamini kwenye kujituma zaidi, ambaye haamini kwamba chake ni chake, hapana, anaamini kwamba chake ni chetu sote, na pia cha kwangu pia ni chetu sote. Kwa hiyo napenda mwanamke wa aina hiyo.
Okay, Abasi, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu si maneno bali ni hisia ambazo zilizopo ndani ya moyo mwangu ndizo zimepelekea nimepasua puto, kwa sababu siku zote uzuri wa mtu upo machoni kwa mtu, unajua eh? Sawa, mimi binafsi nahisi kama hajakuwa katika sehemu yangu ambayo naitamani mwanamke wa aina hiyo.
Kwa si type yako.
Siwezi kusema sio type yangu, lakini naweza kusema kwamba yeye ni mrembo, lakini kwa wengine, kwangu mimi kidogo imekuwa sio sawa.
Hujampenda.
So mimi moyo wangu nahisi ndio umekuwa hivyo.
Ndio wewe sasa.
Sawa.
Moyo wako una tabia mbaya. Okay. Una comment yote mama?
Yeah. So amesema anipende. Naweza kusema kwamba siwezi kupenda mtu pia anipende. So, okay.
Kama umekuwa speechless. Why?
Hapana. So, ni vizuri kuwa na mtu anakupenda. Ukiwa na mtu ambaye hakupendi, kuna baadhi ya vitu unakosa.
Okay, kweli.
Kwa hiyo hawezi kunizingatia.
Wewe umemwelewa lakini eh? Asilimia ngapi umemwelewa?
20.
20%.
Yeah. 20%.
Okay, kwa hizo asilimia sitaki tuendelee kuongea hapa. Let's go. Come here. Mambo.
Poa vipi?
Uko poa?
Niko poa mzima.
Mzima.
Niko poa kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Majina yako, umri na sehemu ambayo unatoka?
Sawa, kwa majina naitwa Boniface Singu, natokea Chanika. Umri wangu ni miaka 24.
Unafanya ishu gani? Boni.
Mimi ni mfanyabiashara ya na library, lakini pia ni mchoraji.
Okay.
Ndio.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu siwezi kusema labda huyu mwanamke hafai.
Okay.
Hapana. Na nimemsikiliza maelezo yake. Ni mwanamke fulani ambaye ana akili. Lakini sasa sometimes inatakiwa kusikiliza moyo.
Moyo wako wewe umetuambia nini kwa huyu dada?
Kiukweli moyo wangu umekataa, ndio maana umepasua puto.
Moyo una sababu kuu mbili, tatu, imeshindikana kabisa moja. Kwa nini umekataa moyo wako kumpenda huyu? Yaani kuko tuna sababu, si kwa sababu maelezo umeshasema mpambanaji, iko sawa kifikra na nini. Kwa nini moyo wako umeshindwa kumuelewa?
Yaani sometimes kama nilivyosema, sometimes inatoka kusikiliza moyo. Lakini sababu kubwa, siwezi kusema na muonekano mbaya, lakini yani bado sijaendana naye. Na
Unaona hata mkitembea hamtoendana.
of course.
Unapenda mwanamke wa aina gani?
Mimi napenda mwanamke kidogo awe mrefu, na siwe mnene sana.
Okay.
Na siwe mwembamba sana. Kuhusu rangi, sina rangi, awe mweusi, awe maji ya kunde wanaita, au awe mweupe sawa, lakini vigezo nilivyovitoa ndio hivyo.
You're okay with that? Sawa. Umemsikia Boni?
Nimemsikia.
Kuna comment yote kwake?
Ya, ni kweli kama alivyosema, sio chaguo lake. So hata mimi I don't like you.
Sawa, nimemsikia.
Kakwambiaje?
Hanipendi kwa tafasiri ya Kiswahili. Kwa hiyo
Kwa hiyo hampendani.
of course kama pengine hata Mungu hajapanga tuwe pamoja. Kwa hiyo.
Turudi pale mama. Mambo?
Poa, niko fresh, mzima wa afya, shwari kabisa.
Uko poa? Mzima. Shwari. Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Kashavin, sehemu ninayotokea ni Chanika, na umri wa miaka 21.
Kwa nini bado unaputo?
Kwa nini bado nina puto au kwa sababu gani sijapasua puto?
Yes, I want to know.
Sijapasua ili puto kwa sababu mimi nampenda mwanamke yoyote, kwa sababu bila wao au bila nyinyi tusingekuwepo.
Yeah.
Ya, ndio maana sijapasua.
Kwa hiyo wewe unampenda mwanamke yoyote.
Nampenda mwanamke yoyote. Ya, nampenda mwanamke yoyote kwa sababu
Kwa hiyo sio, so what, wait. Am I right? Kuna kitu sijakielewa. Yoyote, what do you mean by yoyote? Kwa sababu unaweza ukatoka na bidada hapa, ukatoka hapo nje. Hii nilivyoelewa mimi, lakini ukatoka hapo nje ukampenda mwingine, ukampenda mwingine. What do you mean? Tueleweshe sisi.
okay, sawa. Yaani inamaanisha hivi, sijapasua ile puto kwa sababu nampenda mwanamke yoyote, kwa maana ya kuwa bila wao au bila nyinyi hapo sisi tusingekuwepo. Lakini pia kwa kuongezea naweza nikasema kwamba kwa manukuu yako hapo umesema mtu ukaweza ukatoka nje ukakutana labda na mtu mwingine na mwingine ukampenda. Sijamaanisha ile yoyote ya kupenda kila mmoja, nimemaanisha ile yoyote kwa maana sikuzungumzia uzuri, sikuzungumzia sijui shepu, sikuzungumzia yani ile yoyote inahusu masuala ya yani masuala ya urembo urembo na uzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea kwenye uumbaji.
Ndio. Sure. Kwa hiyo wewe huyu umempenda kivipi? Yoyote unampenda kwa upendo tu wa kibinadamu, si ndio?
Yeah.
Lakini huyu tunataka kujua umempenda vipi?
Yani tukiachana kwanza na mazungumzo yake, yeah, labda anaweza nikazungumza kitu ambacho kinaweza labda kikanyoosha hivyo umeuliza hapo.
Okay.
Kwamba mwenye kujistiri na mwenye hofu basi huyo ni mbora.
Ya Mungu.
Sio hofu ya Mungu.
Off ya.
Hofu ni yoyote. Unaweza ukawa na hofu ya kutenda dhambi, unaweza ukawa na hofu ya Mungu, unaweza yani hofu ni hofu, namaanisha hofu. Labda nikichukua kwenye maelezo yake kidogo, sitaki kuzungumzia kazi anayofanya wala sihitaji kuzungumzia vile vitu ambavyo yeye kazungumza hapa, au labda niende kwenye pointi yako ambayo hiyo umesema hapo kwamba nimempendea nini.
Labda
Niliuliza umempenda kivipi?
ukiniuliza hapo nimempenda kivipi, nitakujibu tena vile vile kwamba nampenda mwanamke
No, swali langu ni hivi. Ulivyosema yeyote, kwa mimi nilivyoelewa, kuna ule upendo tu wa kibinadamu kila mtu anakuwa nao, right?
nikakujibu yoyote niloizungumzia mimi nimemaanisha kwa maana kwamba nampenda mwanamke yoyote sababu ya bila wao au bila ninyi hapo, kwa maana sisi tusingekuwepo. Lakini pia vile vile nisizungumzie kazi yake hiyo anafanya au jinsi amejieleza hapo, labda nizungumze kitu kimoja: mwenye kujistiri na mwenye hofu, huyo ni mbora, sio kwa watu wala sio kwa Mungu, ni mbora. Lakini pia hayawezi kuwa mapenzi bila ukaribu. Mimi na huyu hatupo watu wa karibu, wala sijawahi kuona ile ameishi, yani sijawahi kuishi mimi na yeye. Lakini pia vile vile labda nisisitize kwamba yani labda mapenzi pia ni huruma pia. Kwa hiyo huenda nikawa nimeshika ile puto kwa sababu pia ya huruma vile vile. Ya, nafikiri nimemaliza.
Mbona unachekea pembeni?
Okay, sawa. Mimi ningependa kukuuliza swali moja.
Ya.
Kwa nini unanipenda? Unanihurumia kwa sababu watu wote wamepasua maputo, kwamba nisionekane kwamba nina kasoro, au unanipenda tu? Una sababu gani ya kunipenda na kushika puto ikiwa ndani ya moyo wako au unipendi?
Naweza nikakujibu, naomba nianzie hapa kwa maana ya kwamba duniani hakuna mzuri sana wala hakuna mbaya sana. Nikisema hivyo namaanisha kwamba unayemuona wewe mbaya, kuna mtu mwingine anaweza akamuona mzuri. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kwamba sijapasua sababu watu wote wamepasua, kwani hata wao walivyokuwa wanapasua sikutegemea kama kuna mtu mwingine na mwingine atakuja atapasua hiyo puto. Kwa hiyo nimeshika hii kwa sababu ya upendo. Upendo yani ni vitendo vya mtu. Mimi na wewe, narudia tena, mimi na wewe vitendo vyako sijawahi kuviona na mimi na wewe hatujawahi kuishi. Na kifupi labda nimalize ili nisizunguke sana. Mimi kitu naamini upendo ni imani. Kwa hiyo mimi nimekupenda kwa imani. Sijaangalia hiyo usanii wala hiyo kitu unafanya hapo.
Do you have any question?
Ndio, ni kweli unanipenda?
Labda nisisitize.
Yes, yes or no?
Naomba nisisitize.
Yes or no?
Yes.
Okay.
Kasha kujibu.
Ana maneno mengi.
Ehe.
Yeye ni mtu wa dini sana.
Ndio.
Ndio maana anapenda mwanamke anayejistiri, sio kwa watu tu, hata kwa mume wake, hata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia anaweza kwenye kazi zangu anaweza kuniombea kwamba mke wangu yuko mahali anaweza kuomba kwa ajili yangu. Lakini pia kama ulivyomsikia amesema kwamba upendo, huwezi kumpenda tu mtu umemuona, hujui tabia yake, hujui kila kitu chake. So I don't like, napenda mtu ambaye atanipenda mimi, anaweza kuvumilia hata udhaifu wangu.
Yes. Umemsikia?
Ya, nimemsikia lakini naweza nikazungumza kitu hapo. Kuna kitu ameongea hapo.
Sure, go.
Ya, amesema kwamba mimi ni mtu wa dini sana. Mimi sio mtu wa dini sana, mimi ni mtu tu wa kawaida ila anaishi kwa imani. Ya.
Yes, beautiful.
Still?
Ni nzuri.
Kwa hiyo umempenda ama vipi?
Ni nzuri lakini I'm sorry.
You don't like him?
I don't like it.
Okay, can you just pop the balloon? Just what? Kwani una think it twice? Yeah, that's sure.
I don't know, siwezi kumpoteza.
You don't want to love him. No, why do you hold it? Okay, fine, give it to me.
Siwezi kumpoteza.
Hii sijawahi kutana nayo. This is the first time nakutana na hii situation. Yaani watu At the end of the day anakuambia no, I don't like him. No. But yuko na mawili. Yeye anakuambia anaita nini? Staki nataka. Ndo unayo wewe. Nataka hiyo ya mwisho uniambie unampenda au unataka tutoboe ili puto hapa. Usije ukamtesa kaka watu konja. Are you sure with your decision or you are not sure?
I like you.
Sasa kumbe alikuwa anantilia pozi, wewe unantilia pozi mimi. Sogea hapa kakake. Njoo hapa. Haya. Rudi hapa. Naomba unifuate hapa. Why are you shaking?
Yeah. Kuna kitu hakijakaa sawa.
Kitu gani? Okay, come here. Utaniambia hapa.
Sawa.
Okay. Tell me, what is it?
Kuna swali hapa aliniuliza hapa, alininukuu mimi, alisema hajanipenda mimi na mimi napenda mtu ambaye ataweza vumilia madhaifu yangu. Alafu akaja akamalizia akasema kwamba aliniuliza swali mimi hapa. Aliniuliza unanipenda au hunipendi? Mimi nilimjibu nampenda. Afu yeye hapo akanijibu hanipendi. Lakini pia baada ya kushauri shauri akabadilisha tena maamuzi yake. Sasa siko tayari kumuumiza mtu na sijawahi kumuumiza mtu kwa sababu niko na mapenzi ya kweli. Vile amezungumza hapo kwamba ni mtu ambaye yani moyo wake bado yani haujakaa sawa, kwa hiyo atakuja kuniumiza. Kwa hiyo hii ngombe ipasuke.
Mimi niko na naombi kwako.
Yeah.
Unaweza nipatia chance maybe nikamuuliza swali?
Swali muulize.
Umemsikia alichokiongea? Amesema yeye hataki kuumizwa na wala hataki kumuumiza mtu. Umemtia mashaka kidogo wakati unasuasua pale, umechukua stiki kwake, hujapasua puto, then ukasema nataka kumpoteza. Kwa hiyo liweke sawa ili before kufanya maamuzi yoyote.
Oh. Umesema kwamba kwenye dunia kumpata mtu anayekupenda sio rahisi. Ndio maana nikasema siwezi kumpoteza, kumaanisha kwamba sitaki aondoke karibu yangu, namaanisha sitampoteza milele.
Kwa hiyo niseme umempenda.
Yeah.
Yaani mimi ndo nimeomba chance ya kuongea na wewe. Just tell me hutomuumiza, hutomuacha, hutokuwa tena na una shaka na maamuzi yako. Be honest.
Yani kwa kuwa yeye amekubali kuwa na mimi kama msanii na anajua changamoto za wasanii, anajua vitu mbalimbali kuhusu mziki, kuhusu vitu vya wasanii, alafu akasema ananipenda. Ndio maana nimesema sitaki kumpoteza, namaanisha kwamba sitamuumiza kabisa.
Just tell him sorry. Can't you just do that for me?
Sitamuumiza.
Yeah, tayari ulishamfanya kaka watu abadilishe mawazo ghafla. Mwambie samahani basi.
I'm sorry.
You really mean it. Mwambie akuone.
Sorry.
Kabla sijajibu, naweza kama nitakuwa na nafasi nimuulize maswali matatu.
Go ahead.
Yeah. Swali la kwanza, msimamo ni kitu muhimu sana. Siwezi kuzungumzia tena yalotokea, lakini nataka niulize swali kwamba utakuwa na msimamo? Hilo swali la kwanza.
Ninaposema nampenda mtu huwa nasimamia kwenye upendo.
Swali la pili.
Okay, swali la pili, nampenda mtu anayeheshimu misingi ya maisha yake. So yeye kasema ni msanii na anafanya kazi ya sanaa. Sasa katika imani yangu, nazungumza kwa imani, sidhani yani kama kila msanii basi ni lazima yani au kwa ufupi, sidhani kama mtu ukiwa msanii basi lazima uvae vitopu, uvae sijui nini nini nini. Wapo kuna wasanii mpaka rais anatoa pongezi kwamba ni watu wenye maadili. Mfano labda Alikiba nikizungumzia, ni msanii ambaye yuko proper, yani ananyoa vizuri, anavaa mavazi mazuri. Kwa hiyo Ninavyokuuliza swali langu kwa maana kwamba unaheshimu misingi ya maisha yako?
Kuhusu kuvaa, mume wangu ndo anaamua mimi nivae nini, nitembeaje, picha gani nipige. Mume wangu ndo huwa anaamua hivyo vitu. Sio mimi natoka tu naenda kupiga picha sijavaa nguo. Kama mume wangu anasema kapige picha hujavaa nguo, naenda kupiga picha hiyo kwa sababu si mume wangu ametaka niwe star zaidi.
Okay, swali la mwisho kwamba nikuulize swali la mwisho ambalo linasema kwamba uko huru, yani kwa maana ya kuwa uko huru sio kwamba uko na mpenzi, hapana. Yani namaanisha uko huru kwamba moyo wako ni una ukweli na yani ni una ukweli ndani yake, kwa maana kwamba mtu ambaye anakwambia yuko huru, mfano nijizungumzie mimi. Mimi niko huru kwa maana simu yangu naweza nikaacha popote, naweza nikafanya yani vitu vyangu kifupi nafanyaga kiwaziwazi. Ehe, kwa hiyo hiyo uhuru unayomaanisha mimi kwamba kweli umeamua kitu ambacho utakuwa yani ni huru, nazungumzia neno huru hapo. Yeah.
Namaanisha kwamba baada ya ndoa yetu, simu yangu simu yako, simu yako simu yangu. Meseji zako nitazijibu zote na meseji zangu utazijibu.
Okay. Naomba nimalizie ili nafikiri tumalize. Yeah. Labda nisisitize sehemu moja tu hapo kwenye message zako, kwa sababu mimi napenda mtu ambaye yuko huru. Kwa hiyo yani sitopenda niwe nafuatilia sana simu yako, kwa sababu nitakuwa nakunyima uhuru kama ulivyosema upendi mtu anayedidimiza ndoto zako, ulizungumza hapo. Kwa hiyo mimi napenda mtu anayejipambania na napenda mtu anayejituma. Kwa hiyo labda nisisitize kitu cha mwisho. Mimi nimekubali na labda nikuahidi kitu kimoja. Labda nikuahidi kitu kimoja kwamba kuna vitu vitano vya msingi. Cha kwanza ni nakuahidi kukujali, lakini pia nakuahidi kukuheshimu, lakini pia nakuahidi kukusikiliza, lakini pia nakuahidi kukulinda, alafu pia nakuahidi kukupenda. Na hutowahi ona niko na mtu mwingine, wala hutowahi pata kesi labda za hizo za kufumania. Na ikitokea yani labda nimekufumania wewe, nasisitiza mimi sijawahi kumuumiza mtu wala sihitaji kuumizwa. Kwa hiyo sijawahi kumsamehe mtu ambaye amewahi kunikosea. Kwa hiyo endapo nitakufumania basi kitoka imetoka.
Did you hear that?
Naweza kukuahidi kwamba nitakupenda milele, lakini nikikukuta, sio kwamba maneno yako kwamba ndo msaafu kwamba hautanisaliti hautanisaliti, nikikukuta no discussion.
Okay. Kwa ni ngumi mkononi. Okay bana, mimi nimetoa blessing zote na Mwenyezi Mungu abariki hii kapo, na somehow nimeweza kuilinda kapo ya watu. Can't you just comment makopa kopa hapo chini for me? Okay fine guys, mnaweza mkakumbatiana please. Please. Please, can you guys hug each other? Nataka kumbatiwa hapo. Tukakumbatiane bana. Wow, jamani makofi kidogo kwao. Hey, hey. Kapo imepatikana lakini kwa udi na uvumba. Bwana. Ha, wakati mwingine bwana Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani. No, sijawaambia muende nyinyi. Mbona mna haraka? Mnakimbilia wapi? Ha, wakati wameshughulisha haswa. Mwenyezi Mungu mkubwa bwana. Ha. Haya bwana, mimi na bless kapo yenu na mnaweza mkaenda na waruhusu, na watakia kapo njema. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Asanteni sana.